Ujambo na karibu sana katika ripoti ya hivi punde kutoka uwanja wa mzozo baina mwa jeshi la Urusi pamoja na jeshi la Ukraini. Vikosi vya Urusi vimegonga eneo la makazi mjini Odessa na ndege zisizokuwa na rubani usiku kucha kuamkia leo Aprili 23 na kuwajeruhi takribani watu saba wakiwemo watoto wawili, ambapo jeshi la ulinzi la nchi za kusini mwa Ukraini limeripoti kuhusu taarifa ya shambulio hilo. Kwa mujibu wa jeshi, moto ulizuka katika eneo la shambulio hilo na takribani vyumba 14 viliharibika mjini kufuatia mgomo wa jeshi la Urusi. Waokoaji wa kwanza wametumwa kwenye eneo hilo na kuripotiwa kuokoa takribani watu 34 wakiwemo watoto watatu, na hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu kiwango cha majeraha ya waathiriwa. Air Force awali ilionya kuhusu tishio la ndege isiyo na rubani kwa Odessa ya Ukraini na Kiev Oblast huko nchini Ukraini. Maeneo ya kusini mwa Ukraini kama vile Odessa hushambuliwa mara kwa mara na Urusi, yakiharibiwa kwa miundombinu msingi ya raia na kusababisha majeruhi wengi miongoni mwa raia hao wasio na hatia. Na pia vikosi vya Urusi vilipiga jamii sita katika eneo la kaskazini mashariki mwa Ukraini la Sumy Oblast katika mashambulizi 16 tofauti siku nzima, ambapo utawala wa mkoa huo umeripoti hivyo juu ya taarifa hiyo, ambapo takriban milipuko 182 iliripotiwa katika eneo la Sumy Oblast kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Jamii za Kodini, Myropillia, Yunakivka, Krasnodaria, Vrinka, Pisarivka na Seredyna-Buda zililengwa hasa na mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi. Pia kikosi cha Urusi zilikumba jumuiya hizo kwa kutumia moto wa rashasha, ndege zisizokuwa na rubani, vizindua vya maguruneti na makombora ya kulipua meli, ambapo jamii ya Seredyna-Buda pia iliona mabomu ya kutegwa chini ya ardhi. Velika Pysarivka, mji mdogo ulio umbali wa kilomita 7 kutoka mpaka wa Urusi, umepata idadi kubwa mashambulio hayo yaliyoripotiwa hivi punde. Jeshi la Ukraine lilirekodi milipuko takriban 148 katika eneo hilo, ambapo wenye mamlaka wa huko waliripoti kwamba hakuna majeruhi wala madhara kwa miundombinu ya kiraia. Migomo ya Urusi dhidi ya Sumy Oblast imekuwa na madhara zaidi katika miezi ya hivi karibuni, ambapo mnamo Aprili 20 vikosi vya Urusi vilipiga jamii takriban 13 katika eneo la Sumy Oblast katika mashambulizi ya 54 tofauti, na raia mmoja aliyejeruhiwa katika jamii ya Kotini kufuatia mizinga ya Urusi kupigwa risasi. Na waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto amesema baada ya kuwasili mjini Luxembourg katika mkutano wa pamoja mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Umoja wa Ulaya kuwa nchi za Marekani, NATO na Muungano wa Ulaya yani EU kimsingi zinashindana kuona ni nani anayeweza kusambaza silaha zaidi kwa Ukraini, zikiongeza zaidi mzozo na Urusi na kutishia vita vipya vya dunia. Amekazia kwa kufuatia uamuzi wa bunge la Marekani mwishoni mwa wiki iliyopita wa kupitisha mswada mpya usaidizi kwa Ukraini, wanasiasa wanaounga mkono vita vya Ulaya wanataka kucheza hatua ya kuwashika. Ambapo maandalizi ya vita vipya vya dunia yanaimarika mjini Brussels. Waziri huyo ameonya kwa kusema kuwa Marekani, NATO na EU sasa zinawania haki ya kuratibu misaada ya kijeshi kwa Ukraini badala ya kujikita zaidi katika kuimarisha amani na kutafuta suluhu za kidiplomasia. Ambapo maandalizi ya vita vipya vya dunia lazima yakomeshwe, waziri huyo wa mambo ya nje wa Hungary alisema hivyo. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wanapanga kujadili mzozo nchini Ukraine katika mkutano wao huko Luxembourg, hususan usambazaji wa vifaa vya ulinzi wa anga ikiwemo mifumo ya kundi la Marekani la Patriot kwa Ukraine. Watazingatia pia kutumia mali za Urusi zilizoganda ili kuisaidia Kiev. Asante kwa sasa pia na karibu hapo baadaye kwa ripoti zote kutoka uwanja wa vita baina mwa jeshi la Urusi na jeshi la Ukraine. Kumbuka tu gusa neno subscribe kama bado hujagusa neno subscribe. Asante, hii ni JMTV.